Mwanafunzi wa gredi ya 4 hadi darasa la 8, nataka kukukaribisha kwa somo letu la Kiswahili. Leo tutaendelea kujifunza aina za nomino. Nataka kuamini kuwa umekuwa ukiandamana nami. Tayari tumeangalia aina 4 za nomino. Tukaangalia aina ya kwanza, tukasema ni nomino ya pekee. Tukaangalia nomino ya kawaida, tukaweza kuangalia nomino ya makundi na vile vile tukaangalia nomino za wingi. Leo tutaangalia nomino za dhahania. Nomino za dhahania ni nomino ambazo hutaja hali ya vitu visivyoweza kugusika, visivyoweza kugusika, visivyoweza kushikwa au hata visivyoweza kuonekana. Kwa hivyo hebu kwanza tusome, tuseme nomino za dhahania ni majina yanayotaja hali ya vitu visivyoweza kuonekana, kuguswa au kushikwa. Alafu tunasema majina haya huweza tu kufikiriwa, kuwazwa, kuwaziwa au hata kuhisiwa. Kwa hivyo nomino za dhahania ni nomino ambazo huwa tunazifikiria ndani ya vichwa vyetu. Hauwezi ukagusa, hauwezi ukashika au hauwezi ukaona. Kwa hivyo tunafikiria tu. Kwa mfano, ukifikiria kuhusu urembo wa kitu fulani, tukikwambia labda utuelezee urembo ule una rangi gani, urembo ule una umbo gani, hatutaweza. Ni mambo tunayoyadhania, na ndiposa tunasema hizi ni nomino dhahania, kutokana na ile hali ya kudhania, kufikiria. Kwa hivyo hizi ni nomino za vitu ambavyo tunavifikiria tu, lakini hatuwezi tukavigusa, hatuwezi tukaviona, wala hatuwezi tukavishika. Kwa hivyo nataka tuangalie mifano ya baadhi ya nomino dhahania. Mifano, tuna majina kama uvumilivu, ubaya, upole, uwezo, ukarimu, ujanja, wema, ujeuri, ujinga, upumbavu, umoja, upendo, umaskini, ukatili, huruma, ukarimu, ukatili nimerudia. Kwa hivyo utapata kuwa majina haya yote, kwa mfano tukisema mtu huyu ana huruma nyingi kwa watoto wachanga. Mtu huyu ana huruma nyingi kwa watoto wachanga. Je, unaona huruma ule? Unaweza ukagusa ile hali ya huruma? Unaweza ukachora ile huruma? Hauwezi. Kwa hivyo ni kitu cha kudhania. Tukisema mtu yule ana ukatili, ule ukatili unaonekana, unagusika. Utapata kuwa kuna mambo ambayo tunayafikiria kutokana na matendo, jinsi mtu anavyofanya mambo yale. Tukisema mtu huyu ana upumbavu mwingi, ule labda ni katika ile hali ya kufanya mambo yake ndiyo tunaona kuwa labda ule ni upumbavu, lakini hatuwezi hasa kuangalia au hata kupima au kugusa ile hali ya upumbavu. Ikiwa mtu huyu ni mwema, ule wema wake hatuwezi tukauchora, hatuwezi tukaugusa, lakini tunaufikiria labda kutokana na yale matendo anayofanya. Ndiposa tunasema kuwa hizi ni nomino dhahania. Nomino dhahania ni nyingi sana. Kwa hivyo ningependa utafute au uandike nomino zingine 10. Tafuta nomino 10 ambazo zitakuwa ni nomino dhahania. Kisha tufanye zoezi.
Zoezi rahisi sana. Haya, piga mstari kubainisha nomino za dhahania. Piga mstari kubainisha nomino za dhahania. Sentensi ya kwanza, mtoto mpole analala. Mtoto mpole analala. Kati ya hizi nomino dhahania ni gani? Sentensi ya pili, ni muhimu wananchi kuishi kwa umoja. Ni muhimu wananchi kuishi kwa umoja. Ni nomino gani ambayo ni ya dhahania? Tatu, uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Nne, umaskini ni kisawe cha uchochole. Umaskini ni kisawe cha uchochole. Pigia mstari. Kisha tano, wema hauozi. Wema hauozi. Pigia mstari nomino za dhahania.